Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Abedi TV? Ni mtangazaji wako mpendwa Sam Samboy. Ni majira ya saa 8 mchana na tumebahatika kukutana na mwigizaji wetu mpendwa anaitwa Diana. Ya leo tutasikiliza kiundani zaidi kuhusiana na maisha ya mwigizaji wetu huyu Diana, na vile vile ataenda kutupa maelekezo kuhusiana na filamu yao mpya ambayo imeitwa kwa jina la Ugwa. Bas, usikae mbali na mimi, sikiliza mwanzo mwisho kuhusiana na kitu hiki. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Nyota Diana.
Nyota Diana. Okay, Nyota Diana. Ya, kabla yote nahitaji kujua ulianza uigizaji mwaka gani?
Okay, nilianza uigizaji mwaka 2025 hivi.
2025.
Yes.
Okay, nahitaji nijue kiundani zaidi ni kitu gani ambacho kilikusukuma na kukupa motisha ya kuwa mwigizaji?
Kwanza nitasema ni kipaji.
Ni kipaji, okay?
Ya maana kinachosukuma mtu ni kile kipaji ambacho kiko ndani ya mtu.
Ndio.
So kuna siku moja hivi nilikuwa napita, nikasikia kama watu wana ati, nikapendezwa na mazingira, nikasogelea nione kama kuna nini.
Ndio. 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 Ndio.
Nilipofika pale nikajikuta navutiwa na kupenda kabisa.
Ndio. Ndio.
Bahati nzuri siku zote mwenye kipaji ni kipaji tu.
Ndio.
Nilikuwa natizama pale, director akaniambia kwamba dada, naomba basi uingie ndani, usitizame dirishani.
Ndio.
Nikasema asante Mungu, maana hii fursa nilitafuta.
Ndio.
Nilipoingia mle ndani nilikuwa natizama moja mbili tatu pale, director akasema kwamba sister, unaweza kutusaidia hapa?
Ndio. Ndio.
Kusema kweli ilikuwa changamoto, unajua, maana ni kitu ambacho mimi sikutarajia kwanza, ingawa kweli nilitamani.
Ndio. Ndio.
Nikapita mbele.
Ndio.
Sini yangu ya kwanza ambayo niliopewa ilikuwa ni romantic, sini romantic.
Ndio.
Yeah, mimi nikasema na sio mtoto wa kike kwa romantic. Lazima niweze bana kwa
Hapo ndo nyama sasa. Yeah.
siwezi nikashindwa. Bahati nzuri nikafanya gisi niwezavyo mimi ninavyoona.
Ndio.
Kaendelea pale, sini ikaisha, nikarudi zangu.
Ndio.
Bahati nzuri nikaona tu na nani director anasema kwamba clap. Nikasema clap naweza nashindwa Mungu.
Ndio.
Sasa dadangu upo vizuri sana. Wewe ni mwigizaji?
Ndio.
Nasema hapa nakoshwa tu, hakuna cha vizuri yani.
Ndio.
Sini ya pili nilipewa sini na bakwa.
Ndio.
Asikwambia mtu ni kipengele kikubwa.
Ndio.
Maana kubakwa kwa kuigiza ni kitu kigumu sana.
Ndio.
Sasa nikatizama gesi nilikuwa navaa. Unajua siku zote Mungu hawezi akaacha kwake.
Okay, endeleza tu action.
Kusema kweli sasa,
Yeah.
nilipokuwa kule stejini nikaanza kuwa na wasiwasi, nisije nikabakwa kweli hapa ndugu yangu, maana bahati nzuri na wenyewe wavulana wakanishika kabisa, nikasema hapa nabakwa kweli. Sasa mimi akili kakuja hapa natumia nguvu kweli, sio kwamba maigizo tena.
Ndio. Ndio.
Kumbe wenyewe wenzangu walikuwa kwenye maigizo so serious.
Ndio.
Bahati nzuri sasa mimi ule uhalisia ambao niliovaa wa maisha ya kawaida nikauweka kwenye movie.
Ndio.
Bahati nzuri nikapita nikaperform vizuri, na ndio ilikuwa mwanzo wangu mimi kuanza kuigiza.
Ndio. Asante sana.
Yeah.
Kabla sijaendelea zaidi ya tunaomba maelekezo kidogo kuhusiana na filamu ya Ugwa ambayo kwa muda huu inatikisa sana mkoa wetu hapa Kigoma, na inavyosadikika kuwa ndani humo ulifanya kazi nzuri sana na sio uongo.
Maana vile vile hata na mimi nimeshashuhudia baadhi ya scene ambazo umeact ndani ya story hiyo. Ya swali moja tu dada yetu Diana, kwenye filamu hiyo ya Ugwa ulichukua nafasi gani? Aidha uliact sehemu gani?
Mimi niliact kama queen.
Kama queen?
Yes.
Okay. Queen wa filamu aidha queen wa ufalme?
Nikimaanisha kwamba queen wa filamu.
Queen wa filamu.
Yes.
Okay. Labda tuulize kidogo kwenye story hiyo, ni sehemu gani ambapo palikujia ugumu kiasi kwamba ukasema ah, kabisa?
Yes, unajua changamoto haikosi.
Ndio.
Naweza nikasema kwamba sini ambayo ilikuwa ngumu sana kwangu ni ile sini ambayo mimi nakimbizwa.
Unakimbizwa.
Ya maana palikuwa mawe, miba, kiasi kwamba kuna maumivu fulani ambayo nilikuwa nayapata.
Ndio.
Ya na naweza nikasema ndio ugumu wenyewe.
Ugumu wenyewe ni hapo. Okay, labda kidogo tuzungumzie kwenye swala la acting. Aidha naweza nikazungumzia scripts ya kwenye mazungumzo yako, ni sehemu gani ambapo kidogo uliona kuwa hapa kweli maneno yamenijia ugumu kwenye kuzungumza kwenye sini zote ambazo uliact ndani ya filamu hiyo ya Ugwa?
Ya, sehemu ipo. Ilikuwa ni sehemu ambapo mimi nazungumza na rafiki yangu nikiwa kwetu.
Ndio.
Pale kulikuwa changamoto fulani hivi. Ya maana kitu ambacho nilikuwa nakizungumza ni kitu ambacho mimi sikutarajia kuzungumza.
Ndio.
Ni kama unapewa kitu hapo hapo inabidi ukifikishe ujumbe moja kwa moja. Yaani kitu ambacho haujapewa kwa muda mrefu tu kisome.
Ndio.
Ni kitu ambacho unapewa hapo hapo inabidi uzungumze hapo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna changamoto fulani ambayo niliipata kabisa hapo.
Asante sana.
Yeah.
Diana KG, kuna waigizaji wengi sana wa kike, na kwa muda huu tukitazama kiuhalisia kweli hawakosi hata waigizaji 100 eza 200 waigizaji wa kike ya kwenye nafasi zao na kwenye uhalisia wao, unatarajia kuwa namba ngapi? Aidha unajiona wewe ni namba ngapi kwa waigizaji hawa ambao tunao hapa KG?
Unajua siku zote kila mtu anajiona ni bora.
Ndio.
Kwa hiyo unaponiuliza hivyo mimi nitasema na mimi namba 1.
Wewe ni namba 1.
Yes, maana hakuna ambao wanataka kufeli.
Ndio.
Na kila mtu anaona kwamba kile ambacho mwingine anafanya basi anakiweza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi upande wangu mimi naona namba 1.
Asante. Ina maana kwenye awedi mwaka 2026 tunzo tukukabidhi wewe.
Yaani msininyanyasi kabisa jamani.
Ndio.
Yes, nipe cha kwangu.
Asante sana. Nafikiri ndugu watazamaji wa Abedi TV, namsikia mwigizaji wetu mpendwa ambaye anaitwa Diana, mkoa wetu hapa Kigoma, anasema kuwa msimnyongee, kiuhakika kabisa anastahili tunzo ya mwaka huu, kwa sababu kitu kizuri uwaga ni hakijifichi. Hata kwenye kazi yao ya Ugwa tumeona kazi nzuri ambayo ametumika. Na labda tu niulize, wewe ni mwigizaji kutoka kwenye kundi gani?
MJ Film.
MJ Films.
Yes.
MJ Films ina muda gani ambao inafanya kazi hapa kwetu mkoa wa Kigoma?
Karibuni miaka 7.
Miaka 7.
Yes.
Asante sana. Na kwenye miaka 7 mmesha kufanya kazi ngapi?
Tumeshakuwa na kazi 8 hivi.
Asante sana. Kazi 8, ila kazi ambayo umeona ya kuwa imewapeleka viral kabisa ni kazi gani?
Ugwa.
Ugwa.
Yeah.
Okay, basi neno moja kwenye muendelezo wa filamu ya Ugwa, tutarajie kupata vitu gani?
Kwanza nawaomba wapendwa, mtarajie kupata vitu vizuri sana.
Ndio.
Maana kitu ambacho mlichokiona ndo kwanza tunaanza.
Ila hatujafikia kwenye uondo zaidi. Ili upate kuona uondo zaidi, endelea kufuatilia movie hii. Utapata uondo zaidi na utapata funzo zaidi. Nitakusihi uzidi kufuatilia mpendo wangu.
Okay, labda niulize kwenye filamu ya Ugwa mmetuletea ujumbe gani kwenye story hiyo?
Ujumbe ambao tunawaletea ni kuhusu kwanza kuhusu wale ambao wanaishi maisha ya upuuzi.
Ndio.
Unaweza kuwa unaambiliwa kitu, aidha unafanya kitu, ukaweka upuuzi.
Ndio. Ndio.
Ni jambo ambalo linasumbua sana kwenye maisha kwanza ya kawaida.
Ndio.
Yaani tunawaletea kwamba kumaanisha kwamba usiwe mpuuzi katika maisha yako.
Ndio.
Bali uwe mwelewa.
Ndio.
Ukiendelea kuwa mpuuzi, kitakacho kukuta ni madhara mtupu tu.
Asante sana dada yetu Diana. Labda nizidi kukuuliza ili tufahamu kiundani zaidi. Imesadikika kuwa KG hapa umekuja kuleta mapinduzi ambayo sio ya kawaida. Kifupi, kwenye mkoa wetu hapa Kigoma imebainika kuwa kumekuja nyota mpya, nyota ambayo imetikisa kabisa na hadi kwa muda huu inazidi kutikisa. Labda niulize kwenye uwezo wa uigizaji wako, ulienda chuo aidha ni elimu ya mitaani tu?
Aise kakaangu. Wow, nafurahi sana kwa kuniuliza hivyo.
Ndio.
Mimi nimesoma.
Ndio.
Ingawa sijasoma kivula nimesoma.
Ndio.
Hata chuo yenyewe sijamalizia lakini.
Ndio. Okay. Labda niulize sasa kwenye swala la sanaa, umesomea sanaa aidha hujasomea?
Mimi sanaa nimesoma.
Ndio.
Ya, nimesoma na nimejibezi sana kwenye sanaa.
Ndio.
Ya.
Yes. Neno moja basi kwa waigizaji wenzako wa kike na watazamaji wa Abedi TV.
Kwa waigizaji wenzangu, kwa wale ambao ni wapuuzi,
Ndio.
nawapa kwanza pole.
Ndio.
Maana siku zote msanii ni kioo cha jamii.
Ndio.
Na msanii anaishi kila karata.
Ndio.
Ningeomba tu, maana tunafahamiana sisi wasanii ni watu ambao tunaishi kwa jeuri fulani hivi.
Ndio.
Ningeomba tuishi kisimpo, ingawa sio kiivo.
Ndio.
Nikisema kisimpo nikimaanisha kwamba kila karata tuivae.
Ndio.
Na tuzingatie kile ambacho tunachokifanya.
Ndio.
Na tuone kwamba ni cha muhimu. Yaani tuone kama ni muhimu tu, na wale ambao wanachukulia kazi ni umalaya, ni haifai, wanakosea sana.
Ndio.
Maana kwenye hizi kazi ndio tunafunza watu, tunaelimisha watu. Yaani tunafunza jinsi gani watu wa kuishi kwenye hii dunia.
Ndio.
Kwa hiyo langu ni hilo tu, kwa wasanii na kwa watu kawaida.
Asante sana dada yangu, labda niseme tu shukrani sana, na vile vile niseme asante kwa kujinyima muda wako kukubali kuzungumza na sisi. Na watazamaji wa Abedi TV, naenda kushukuru kwa kutukabidhi muda wenu wa kusikiliza kipindi hichi na kumsikiliza sista yetu Diana, mwigizaji ambaye ni nyota mahiri kwa muda huu, ambaye anatikisa mkoa wetu wa Kigoma nchini Tanzania. Ya labda tutake kujua mambo mengine baadhi ya ili tuwapate kwenye mtandao, tunawapataje? Chaneli yenu inaitwaje?
Festo Films.
Festo Films.
Yes.
Yani Tukiandika Festo Film tutawapata.
Unatupata.
Asante sana. Nafikiri umemsikiliza sister wetu Diana. Ukihitaji kumpata kiundani zaidi, ingia YouTube, andika Feston Film, utaona kazi zao zote ambazo wanafanya. Na naamini ya kuwa hutojutia kupoteza MB zako, ila utafaidi. Asante. Nyuma ya kamera yupo Mr. Santo kama Santo, mbele ya kamera ni Mr. Sam Samboy. Chao chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.